Shukuru ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Ayubu Ngao, mimi ndo katibu wa jimbo wa mji wa Tunduma wa chama cha ACT Wazalendo. Nafikiri hapa mahali kama mnavyoona tupo na viongozi wangu wa mkoa, mwenyekiti na katibu wake. Mambo yaliyotufanya tukae hapa, nafikiri mara ya kwanza chama cha ACT Wazalendo kuwaitisha nyinyi waandishi wa habari. Kuna vitu vilivyokuwa vinaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi nataka kuzungumza sana sababu nipo na kiongozi wangu mkubwa wa mkoa, katibu wa mkoa, nitamkaribisha. Nafikiri atakachokwenda kuzungumza ndio kitakachokuwa kimebeba taswira na ukweli kitu kinachoendelea ndani ya Tunduma hii.
Ni kwa mara ya kwanza kimkoa tumeketi na kuweza kuyazungumzia machache yaliyoajiri hususan katika jimbo la Tunduma. Ndiye katibu task force ya mkoa wa Songwe. Yako machache ambayo tunaweza kuyazungumzia katika siku ya leo ambayo yamepelekea mpaka tumeweza kuketi mahali hapa. Ilikuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 2024, wakati wa dirisha la uchukuaji fomu lilifunguliwa tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Chama cha ACT Wazalendo jimbo la Tunduma tulianza mchakato tarehe hiyo, lakini yako matukio yaliyotupelekea mpaka tumeketi mahali hapa. Nimeona niyaweke wazi ambayo hayapendezi ndani ya jimbo letu la Tunduma. Tulianza mchakato wa uchukuaji wa fomu, tuligawana katika vipengele na katika kila kata. Tulikuwa tumemkaimisha kabla hata uchaguzi kukaribia kwamba aweze kushiriki majukumu, baada ya uchaguzi kuisha basi tutafanya uchaguzi ambao ni wa kushirikisha wanachama kwa ujumla, wajumbe wa halmashauri ya jimbo la Tunduma ambao ni kwa kila viongozi wa kila kata. Cha kushangaza nimekuta anaongea maneno ambayo tukio lililotokea katika kata ya Chapa, yeye anasema kwamba jimbo la Tunduma lipo salama na hayo matukio ni yasikia, mimi mwenyewe nashangaa hakuna matukio yote. Na ikiwa taarifa alipata kwa katibu wake wa jimbo Ayubu Ngao. Nilisikitika sana baada ya kupokea taarifa hiyo, na kwa bahati nzuri nimeisikitisha. Achilia mbali hapo, alikwenda mbali zaidi, mbali zaidi. Matukio aliyofanya ya kuhusu wagombea ndani, hao ndio wamenipa uzito zaidi, uzito zaidi, kwamba hakuna kitu kibaya sana kwa mwanadamu, kibaya sana kama njaa. Njaa ndio inayokufanya kiongozi unakosa talent ya uongozi, japo uongozi ni karama. Alifikia hatua anapoongea kwenye speech kana kwamba kila anachoongea ana uthibitisho nacho. Tumekaa kwa muda mwingi sana, tukachukua hatua ya kufanya upelelezi. Tumeenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka inafika siku ya leo tumebaini mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, waandishi wa habari, kupitia katiba yetu ya ACT Wazalendo ukurasa wa 90 unaeleza maadili ya kiongozi yanayoweza kupelekea kuondolewa uongozi na hata pia kufukuzwa wanachama. Haijawahi tokea mkoa wa Songwe kufanya hivyo, lakini kwa haya maadili yaliyojitokeza kwa ndugu yetu, cha kwanza amekosa ushirikiano na viongozi wenzake ikiwepo katibu wa jimbo. Yako mambo aliyofanya tumeyathibitisha na tumepokea barua kutoka kwa katibu kwamba amekosa ushirikiano na katibu wake. Lakini la pili, lile tukio lililotokea ambao nilikuwa mgombea la katibu wa jimbo la Tunduma pamoja na mwenyewe katibu wa mkoa, amelidhihirisha kwenye chombo cha habari kwamba sio sahihi. Lile tukio limetuumiza sana, limeleta taharuki si kwa viongozi wa jimbo lake tu, pia wanachama ndani ya jimbo la Tunduma, na si wanachama tu ndani ya jimbo la Tunduma, pia hata mkoa, kwa sababu tulitegemea kuwa kama alikuwa ni kiongozi wa mkoa anaweza kutusaidia hiki, lakini baadaye kaongea vitu ambavyo havipo kabisa, ambavyo vinaenda kuwaumiza wananchi, wanachama na pia na wanachama waliopo ndani ya jimbo la Tunduma, hata mkoa kwa ujumla. Kupitia haya na kupitia na ukurasa wa 90 katika katiba yetu ya ACT Wazalendo yataenda kuamuliwa na mwenyekiti wa mkoa. Nimeweza tukuzungumza machache Na hata kama niweze kusoma kwa machache tu iweze kutambulika, hata baadaye anapokuja kupatikanika na yeye anapokuwa anasoma ayatambue, kwa sababu tumetumia njia mbili. Njia ya kwanza ameandikiwa barua ili kumtafuta hajaonekana. Njia ya pili, kila tunapompigia simu amezima simu yake, na kana kwamba ameonyesha kabisa kwamba kila alichokitenda sio sahihi. Ikiwa kiongozi yoyote atashindwa kufuata maagizo ndani ya chama na kuleta ushirikiano na viongozi wenzake na kutokuwa muwazi, atapelekea kupoteza nafasi yake ya uongozi. Hicho ni kifungu tu kichache kutoka 101 ukurasa wa namba 2. Kupitia hayo siwezi nikasoma yote, lakini atakayekuwa na muda atasoma katika ukurasa wa 90 wa katiba yetu ya ACT Wazalendo.
Mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe ningependa kuongelea mambo machache ambayo tumeweza kuyapata mezani kama ofisi ya mkoa na tumeweza kuyafanyia kazi kulingana na matukio jinsi yalivyoenda. Ni ajabu sana kama ulivyosikia waandishi wa habari na Watanzania wote kilichotokea katika mtaa wa Chapwa A, walichofanyiwa viongozi wangu akiwepo kiongozi wa mkoa na viongozi na mgombea na viongozi wengine kupigwa katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Chapwa. Lakini pia pamoja na hayo yote bado unamkuta anatokea kiongozi wa jimbo ambaye anasimama kwa ujasiri kabisa mbele za watu kuongea ya kwamba yaliyofanyika alikuwa ya haki, hakuna ambaye kapigwa, hakuna ambaye kadhulumiwa haki. Ni jambo la ajabu sana kutokea. Inafika sehemu kama viongozi wa mkoa tunaumiza kichwa kujua ilikuwaje mpaka mtu huyu alifika point ya kuzungumza mambo haya, hali ya kwamba anajua kwamba viongozi walipigwa na mgombea mpaka sasa wa Chapwa A kanyimwa haki yake ya msingi. Na sisi kama viongozi wa mkoa baada ya kulipata hilo na kujua kama kiongozi mwenyekiti wa jimbo la Tunduma kaenda tofauti na maadili ya uongozi, maamuzi yafuatayo yameweza kuchukuliwa. Jambo la kwanza, kama uongozi wa mkoa tunatangaza rasmi kwamba kuanzia leo aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma Asukile Kabango anafukuzwa na kuondolewa uongozi wa kuwa mwenyekiti wa Tunduma kuanzia hivi leo. Kwa kuanzia hapa ninapozungumza, popote pale ambapo wanachama wa ACT Wazalendo wananisikia pamoja na wananchi kwa ujumla, basi ningependa kuwafahamisha ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma Asukile Kabango kuanzia sasa sio mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Tunduma. Pia mbali na hilo, ningependa kutoa rai kwa wanachama wote, wapiga kura wote na wakazi wote wa mtaa wa Chapwa ambao waliweza kuyasikia haya na wamejaribu kukaa kuyazungumzia, kuiongelewa kana kwamba haki haiwezi kafanyika au haki imekosekana. Sisi ni vyama vya siasa, tuna serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo kiasi kikubwa tunakaa kuishauri juu ya mambo haya ambayo yanajiri, yanatokea na kujaribu kutafuta suluhu ya mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kisiasa ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 unaenda vizuri na unakuwa ni uchaguzi wa haki. Kutokana na tukio hili la Chapwa lililoongea hapa karibuni kwamba tumeshamtoa uongozi aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma, bado pia tumekaa tunafuatilia kwa undani na kwa ukaribu tuhuma zake pamoja na mambo ambayo kayafanya, tugundue ni kipi ambacho kilifanyika zaidi mpaka alifikia hatua hiyo. Nafikiri baada ya siku tatu kuanzia leo tunaweza kutoa tamko juu ya kuachishwa wanachama, kufukuzwa wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma au la, kulingana na ushahidi uliopatikana. Lakini mpaka sasa tayari uongozi wa mkoa una ushahidi wa kutosha unaodhihirisha yule bwana akafanya vile kwa sababu gani, na pia tunajua mpaka bongo wake kwamba wanaofanya hivyo mpaka yeye anafanya hivyo ni wakina nani. Kwa tunaelewa kila kitu A to Z. Si mkafika sehemu kaona ACT Wazalendo wamekaa kimya, basi hawana akili, hawafuatilii, hawajui siasa, hawajui kinachofanyika. Tunajua kila kitu ambacho kinafanyika nchi hii. Lakini kama mlivyosikia ile tukio la Chapwa, bado ni maeneo mengi sana jimbo la Tunduma yatokea matukio kama haya na zaidi ya haya. Sio Tunduma pekee, sio Chapwa peke yake, na sio kwa ACT peke yake, mpaka Chadema nao pia wanakaa wanafanywa hivi. Lakini huji kusikia mwana CCM amekaa analalamika kwamba kafanywa matukio haya. Tumejaribu kukaa kuishauri serikali, tumeona kuna wagombea wengi wa Chadema wa ACT mpaka sasa wamekatwa majina yao, na ukifuatilia milolongo yao ya kesi zao ambazo zimepelekea mpaka majina yakatwa, unaambiwa kwamba huyu fomu yake hakukamilisha kujaza fomu yake, huyu fomu yake ilikuwa na makosa. Lakini kipindi hicho tumekaa uchaguzi wa 2019 hauko uchaguzi wa haki.
Na wananchi wote mpaka sasa mtanambia, tulikuwa tunaangalia takwimu za uandikishaji wa wapiga kura mwaka huu, tukaona asilimia za uandikishaji ni ndogo sana, na wakawa wanahoji kwa sababu gani uandikishaji umekuwa ni mdogo. Na sababu ikawa sio kitu cha ajabu watu kujua, watu wote walielewa kwamba kilichofanyika mpaka watu wanafika sehemu wanaamua kutokujiandikisha ni kwa sababu wanaamini hata kama kujiandikisha hawana haki ya kuchagua kiongozi ambaye wanamhitaji. Ukifika sehemu, nchi ikifika sehemu, siasa ikifika sehemu ambayo wananchi wanaamini kwamba hii siasa haina haki, wanaamini ya kwamba hawawezi kupata haki kupitia uchaguzi, tayari siasa ya nchi inakuwa imeharibika. Na ni jukumu la viongozi wote wa siasa wa nchi hii kuhakikisha wanajaribu kutafuta suluhu, kushauri. Kama sisi ACT Wazalendo tunakaa tunashauri serikali juu ya mambo gani ambayo yafanyike kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki. Uchaguzi wa 2019 na 20 tulishauri serikali kwa mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa ni pamoja na uongozi au viongozi kupita bila kupingwa. Na tulikubaliana, tulifika mahali tukakubaliana kwamba haitatokea uchaguzi kiongozi akapita bila kupingwa. Lakini pia tulishauri serikali ya kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 basi tuhakikishe wagombea wetu wanapata haki zao za msingi kuteuliwa kuwa wagombea. Mojawapo ya mambo yao ya msingi ambayo sisi tulikaa kuongea kushauri serikali ni pamoja na kuhakikisha watendaji wote wanawasaidia wagombea kuanzia process ya kwanza ya kuchukua fomu na kurudisha kwa usahihi. Tunaposema usahihi ni kumaanisha kwamba mgombea anapochukua fomu ya kugombea, basi mtendaji ajaribu kumsaidia kumpatia elimu huyo Mtanzania ya kwamba hiyo fomu yatakiwa kujaza namna gani. Lakini pia mbali na hilo ni kwamba yule mgombea siku ambayo anakaa anarudisha fomu ya kugombea kwa mtendaji, mtendaji hiyo fomu aikague, ajiridhishe huyu mgombea kajaza fomu kwa ukamilifu, kila sehemu ya fomu imejazwa, hakuna sehemu iliyoacha wazi. Lakini pia huyo mtendaji awe ni mfano, awe mwalimu wa huyo mgombea kumuelekeza mahali hapo umekosea, mahali hapo umepatia, nenda karekebishe. Na hiyo ndio haki tunazungumza kwamba wagombea wote wafanyiwe hivyo. Na sisi tutegemea kwamba wagombea wetu mwaka huu hatutasikia mgombea ambaye ataachwa kwa sababu fomu yake ilikuwa haijakamilika, haina ukamilifu. Lakini leo utasikia maeneo mengi Tanzania kuna wagombea wengi wa vyama vya upinzani wamekatiwa fomu zao, wameachwa kwa sababu eti fomu haikukamilika, kwa sababu fomu yake haikuwa na vigezo vya kuwa mgombea. Nitoe rai, nitoe wito kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Jambo la kwanza, na washauri viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, viongozi wa Chadema, viongozi wa Kafu, viongozi wa TLP, viongozi wa ACT Wazalendo, tuungane tuwe kitu kimoja, tuhakikishe tunafika sehemu tunaongea na serikali tupate haki ya wagombea wetu. Ninaungana na kiongozi wa chama, cha ACT Wazalendo kwa kutoa tamko moja. Kuna wagombea jimbo la Tunduma waliokatwa wengi kwa sababu ya fomu. Sio tu ACT Wazalendo mpaka Chadema. Mimi nitoe neno katika hilo. Ninaomba serikali ya Tanzania, naomba waziri wa TAMISEMI, ninaomba sana wagombea wote wa Chadema waliokatwa warudishwe. Na pia ninaomba sana wagombea wote wa ACT na vya upinzani waliokatwa warudishwe. Mkituambia leo ya kwamba mmewakata kwa sababu fomu hazikukamilika, hakuna atakayekuja kuwaelewa katika kipengele hicho.